Hii tunatengeneza na sperms. Tunatengeneza na sperms.
Sani.
Hii mimi mwenyewe nimejitengenezea kwa nyumba saizi kama 8 months. Kama maziwa ni kama yogurt iko tu hapo. Sasa nyinyi ndio mtuambie kwa sababu ni new product, unaelewa? New product. Jambo akina mama. Mtaonja product yetu mpya? Karibuni, karibuni. Karibuni. Sasa tuko na new product tuna launch. Tuna launchiwa next week. Sasa tunataka watu wanaonja onja. Watuambie vile iko ndio tupeleke report. Sasa kila mtu aonje atuambie vile iko.
Ugeuke upigwe picha. Awa. Wala tu
Sorry. Kila mtu aonje. Iko aje? Mnasikia aje?
Iko poa.
Ningependa kupata feedback ya kila mtu. Iko aje?
Iko sawa.
Iko fiti.
Karibia, karibia tu. Unajua lazima nichukue report. Ya, unaona aje, iongezwe kasukari ama ipunguzwe? Iko fine.
Iko sawa ikiwa hivyo.
Ikiongezwa itaharibika.
Itaharibika. Sasa uzuri wa hii kitu unajua pia lazima niwaambie. Iko na proteins, iko na vitamins, vitamin C. Na pia kama uko na vitu kwa sura maybe nini pimples inatoa kabisa. Watu wengi pia wananiuliza inatengenezwa na nini? Hii tunatengeneza na sperms. Tunatengeneza na sperms.
Sani.
Hii mimi mwenyewe nimejitengenezea kwa nyumba saizi kama 8 months.
Sasa unaanza
Eh?
Kwa hivyo tumekunywa sperm.
Zangu. And hiyo ni sperms zangu. Nimekuwa tu nikinyonga kwa nyumba kama 8 months ile tu kujaribu, nikaweka kwa fridge na nini, nikaongeza ka nini kidogo. Alafu mnasikiaje?
Ni tamu bana.
Ni tamu? Eh?
Iko sawa.
Siko sawa, niongeze?
Hiyo hapana.
Eh?
Hiyo sperm iko sawa, imetosha.
Niongeze?
Hiyo sperm ni tamu, iko sawa.
Iko sawa. Iko sawa.
Wewe ni mchezo lakini. Ni yoga tu ya kawaida. Wazi wazi.